Bali
Mimi sielewi.
sikia mjomba.
Sielewi mjomba.
Sikia mjomba, nikwambie. Hii ni dunia. Ndani yake dunia kuna viumbe kama mimi na wewe na viumbe vingine. Lengo na dhumuni kuumbwa hii dunia na viumbe vyake vyote ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo. Mimi nachoweza kusema mjomba, mambo yale ambayo unayofanya yatakupotezea muda na yatakufanya pia uingie motoni kizembe kabisa.
Mimi sielewi mjomba.
Mimi nachoweza kusema mjomba, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ni kubadilisha kuwa kama watu wema waliopita. Achana kabisa na mambo kama yale mjomba. Kama ulishaanza kuyafanya ama ni vipi, achana nayo kabisa mjomba. Nachukua mjomba wangu, sawa? Umeelewa? Nashukuru sana mjomba. Nashukuru sana.
Hey, hey, hey! Nisikilize kwa makini. Nakwambia nisikilize kwa makini. Akifa huko utamtafuna mchana kweupe, nakwambia. Sio kwa na haya wewe.
Jaribu kufuatilia kitu chochote kuhusiana na mali za mamako, na yoyote atakaye kuuliza mwambie mali zote nasimamia mimi. Umenielewa? Umenisikia?
Hodi! Wenyewe!
Mama mdogo. Shikamoo.
Marahaba. Kugonga kote huko ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimelala.
Haya, na mjomba wako yuko wapi?
Sijui atakuwa ameenda msikitini.
Msikitini. Nataka kujua taarifa kuhusu maduka.
Maduka. Maduka tumeamua atasimamia mama mdogo Semi.
Unasemaje wewe?
Atasimamia mama mdogo Semi.
Hey, mnanitania eh? Sawa, tutaona.
Ah, mjomba.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam, vipi?
Haya. Alafu Habibu.
Naam mjomba.
Mbona sijaona masjidi?
Mimi nimeswali nyumbani.
Ah, okay, sawa. Sawa.
Alafu mama mdogo Yesu alikuja.
Ehe. Alikuwa anataka nini?
Alikuwa anaulizia kuhusu swala la maduka.
Wewe ukamjibuje?
Nimemwambia kwamba mama mdogo Semi ndo atasimamia.
Safi sana. Sawa. Mimi niko ndani.
Sawa. Alafu mjomba, sasa mbona ile issue tujiongee tena?
Nikumbushe ipi mjomba?
Si ile issue ya mama. Ulivyoniambia ni kwamba nilivyokuambia kuhusiana nataka kujua kwamba mama kuhusiana na masuala yale ya uchawi.
Ishia hapo hapo. Hizo habari nimekwambia achana nazo kabisa. Tena nisikusikie siku nyingine.
Sasa mjomba,
Nimekwambia hizo habari ziache kama zilivyo. Sitaki.
Umezunguka nyumba zote umeshindwa kuanga. Umeamua kuja kwa ndugu yako, si ndio?
Unajifanya mjanja eh? Subiri, nitakuonyesha.
Kutangulia kuliona jua sio tatizo. Utazunguka sana lakini hutoniweza.
Kama mama, kama mwana. Na utakaa hapo hapo mpaka mjomba wako atakukuta asubuhi.
Mamdogo. Mamdogo.
Mama mdogo.
Aliyekwambia wengine ni kwangu nani? Ufungue mlango uingie hadi ndani. Ni nani? Wanangu hawapo, mimi mwenyewe sipo.
Kwani kuna ubaya mama mdogo?
Unajifanya hujui eh?
Alafu mama mdogo, mbona kama unanichukia sana au mimi sio mtoto wa ndugu yako?
Tena ukamwambie mjomba wako ninakaa na nyinyi kwa mamako mdogo.
Sawa, ila kuna nimesikia sauti kama mtu anaita, ananiita.
Habibu, Habibu, hicho ndio kilichokuleta hapa.
So, mimi nimesikia lakini
Fanya uondoke. Wewe ondoka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu, ondoka.
kwani kuna tatizo?
Sitaki. Ondoka, ondoka nyumbani kwangu. Nenda.